Sana. Imani. Wiki iliyopita tuliangalia sana nini maana ya imani. Tukaona imani ni ishu pana sana, ina tafsiri nyingi. Jina la Bwana libarikiwe sana. Tukasema imani ni daraja la wewe kufanikiwa. Kwenda kwenye mafanikio yako unahitaji hilo daraja la imani. Tukaona pia imani ni ufunguo wa kufanikiwa kwako. Pasipo imani haliwezi lolote kutimia. Tukaona Mungu aliposema na Ibrahim, ilihitaji imani Ibrahim kutoka pale kwenda ambapo Mungu alimwahidi, alimwamuru ili afanikiwe. Na tukaona Bwana anapokuja kwako kutaka kukubariki, anakuja anazungumza, anakuja anaweka mkataba na wewe, anakuja anaweka agano na wewe. Kitu cha kwanza utakachokisikia kwa Bwana, utakachokiona kwa Mungu ni yeye kuja kuzungumza na wewe kabla ya matendo. Na ili matendo yale yatimie, yanahitaji imani. Sababu Bwana kabla hajatenda anakuja kukujulisha kwamba nataka kutenda hili. Anakuja kukupa ujulisho kwamba mwanangu, nataka kukufanyia hiki. Na neno la Mungu linasema lolote ambalo Bwana anataka kulitenda huwafunulia manabii wake, huwafunulia watumishi wake. Kwa anakuja kukwambia mwanangu, nina mpango wa kukufanyia hiki na hiki. Sasa wewe unachotakiwa kuchukua hatua ni kuwa na imani na lile neno la Mungu. Tukaona Wakristo wengi sasa hivi tuna tabia kusema tunamwamini Mungu, lakini sio rahisi kuliamini neno ambalo Bwana analileta kwetu. Na hiyo ndio inayotukosesha tusifikie hatima ambayo Mungu ametuandalia. Tukaona imani ni daraja la kukusababisha wewe kufika pale ambapo Bwana anataka ufike. Na tukaona kwa ukubwa au kiwango kikubwa cha wewe kuweza kumwamini Bwana ni kwa habari ya kulijua neno lake. Tunashindwa kumwamini Mungu kwa mambo makubwa kwa sababu neno halimo ndani. Utakapolisoma neno zaidi na zaidi, itakupa uwanja mpana wa kumwelewa Mungu, itakupa uwanja mpana wa kumtafakari Mungu na kujua kwamba aha, hivi kumbe Mungu ni muweza wa yote. Pasipo neno imani yako ni ndogo. Neno hukuza imani iliyoko ndani yako. Kwa kadri ya kiwango cha kusoma neno, kwa kadri ya kiwango cha kumjua Mungu, ndipo pia na ukuzwaji wa imani yako ndani yako inapokuwa. Wakristo wengi tunashindwa kumwamini Mungu, tunakuwa na imani haba, neno hatuna. Tunapenda miujiza lakini hatusomi neno. Tunapenda kufanikiwa lakini neno hatusomi. Leo hii si rahisi kumwambia Mkristo mwamini Mungu anaweza akakupa gari kubwa ya bilioni 1. Anaweza akakwambia usiniletee injili ya uongo hapa, injili isizo. Nikikupeleka kwenye neno nikakupa mfano wa Ibrahim. Katika familia yao walikuwa ni waabudu sanamu, lakini Bwana alimwahidi Ibrahim kwa habari ya ukubwa na alimfanya kuwa taifa kuu. Yeye peke yake tu alikuwa na wapiganaji wa kutosha, si alienda kumwokoa ndugu yake. Peke yake alikuwa na jeshi, lakini historia hiyo kwenye familia yake haikuwepo. Tukaona ukimwamini Mungu, yeye anabadilisha historia na anaandaa hatima njema kwa habari ya maisha yako. Tukaona kwamba Wakristo wengi hatupigi hatua, tunaruka kanisani ya kwamba ndiyo Bwana anaweza, lakini inapokuja kwenye habari ya kuchukua hatua tunarudi nyuma kwa ile jambo lile linaweza likaonekana kweli. Na tukaona imani pasipo matendo ni bure. Imani pasipo kuchukua hatua ni bure. Ibrahimu hakuishia tu kuamini, alichukua hatua kutekeleza kile ambacho Bwana anamwamuru afanye. Kwa imani, kuwa na imani na kuketi chini unatwanga maji kwenye mkebe. Kuwa na imani, chukua hatua, tembea namna ile ambavyo Bwana anataka utembee, nao utafanikiwa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na tukaona mfano ya kwamba manake kutii ni ishu ya kulisikia neno na kulifanyia kazi. Kwenye kufanyia kazi pale ndipo msingi mkuu ulipo. Kwa mpendwa, wewe kama Mkristo, kufika ambapo Bwana anataka ufike, kitakachokusaidia kufungua malango ni kuwa na imani. Wengi wetu tunamwamini Mungu, tunasema Mungu yupo, ni sawa, lakini kwa habari ya neno lake ni ngumu. Na hiyo ndio maana Wakristo wengi tunashindwa kufikia pale ambapo Bwana anataka tufike.
Imani ni sumaku inayokusaidia wewe kuvuta baraka zako. Imani ni sumaku inayokusaidia wewe kuvuta baraka zako. Kwa hiyo ukikosa sumaku, zile chuma au zile baraka zako haziwezi zikatokea kwenye maisha yako. Kwa hiyo kama Mkristo, sumaku unayohitaji ya kuvuta mafanikio yako ni imani. Na tukasema wazi ya kwamba Mkristo kutaka kufanikiwa, imani tafsiri nyingine ni kwamba unafanya maamuzi ya kiume. Maana yake unaweka mguu chini, usikilizi kushoto wala kulia, kama alivyofanya baba yetu Ibrahim. Yeye alikuwa ni mwabudu sanamu, familia yake, wazazi wake walikuwepo pale, lakini baada ya Bwana kuja na kumwambia toka, nataka uende sehemu nitakapokubariki, aliziba masikio, akalisikiliza lile la Bwana, akatoka na Mungu akaenda akamfanikisha. Tukasema imani, tafsiri nyingine ya haraka ni kufanya maamuzi magumu. Maana yake ni kukaa kwenye mstari ambao Mungu anataka uwepo, ukae pale. Kuna wakati mwingine hata kibinadamu hutoeleweka, lakini kwa sababu una imani ndani yako itakufanikisha, watakuja kukuelewa baadaye. Mwanzo ni mgumu, ila mwisho unakuwa ni mwema. Mwanzo alipoanza Ibrahim, usizani ilikuwa rahisi. Yamkini familia ilimcheka, hivi huyu anajielewa huyu, hivi huyu anajitambua huyu. Ile historia ya kwamba kuna Mungu anaongea haikuwepo kwenye familia yao. Ni yeye ndiye Bwana aliyesema naye. Which means Mungu anapokuja kusema na wewe, anataka wewe umwangalie na sio wengine. Angalia namna yako wewe ya kutembea, uone Bwana anakufanikisha. Wengi wetu tunashindwa kufikia hatima kwa sababu Mungu anapokuita unaangalia kulia, unaangalia kushoto. Hiyo inakukwamisha kufikia baraka zako. Bwana alinyanyua nyoka wa shaba. Ile picha inatakiwa mimi na wewe kama Mkristo tuiweke kwenye maisha yetu halisi. Nyoka wa shaba ni Kristo. Wale nyoka wa pembeni ni mazingira au maisha yanayotuzunguka. Tukiwaangalia wale watatuuma, tutashindwa kumtazama Mungu anataka nini tulifanye kwenye maisha yetu. Hiyo itatukwamisha kufikia kusudi ambalo Bwana ametuandalia kwenye maisha yetu. Kwa hiyo kwa kutazama, tazame nyoka wa shaba, sio haya ya pembeni. Haya pembeni yanarudisha watu nyuma, ila nyoka wa shaba ni wa milele na ni ukombozi. Wengi wetu tunashindwa kufikia kwa sababu tunaangalia yanayotuzunguka, hatumwangalii Mungu anasema nini. Usiangalie mazingira uliyokuwepo. Bwana amesema na wewe, usianze kutafuta tafuta hivi ni nani mwingine Bwana aliye kumfanikisha kama mimi. Ni wewe, Mungu amekutaka wewe. Kwa sababu ishu ya wokovu, ishu ya baraka ni wewe binafsi na Mungu. Na ndio maana Biblia inasema wazi, wawili watalala, mmoja anatwalia, mwingine anaachwa. Maanake mahusiano mazuri na Mungu ni wewe binafsi. Kufanikiwa kwako wewe na Mungu ni wewe binafsi, sio watu na Mungu, wewe binafsi. Sio wewe familia yako na Mungu, wewe binafsi. Kwa hiyo kwenye ishu ya kupata baraka zako ni wewe binafsi na Mungu. Tunakwama kwa sababu haiwi mimi binafsi, inakuwa sisi binafsi. Ndio maana wengi tumeshindwa. Kwa sababu neema ambayo Mungu ameiachilia ndani yako, usizani vile vile iko kwa mwenzio. Namna ambavyo Bwana amejifunua kwako, atajifunua kwa mwingine tofauti. Alivyojifunua kwa Ibrahim, kwa Yusufu ni tofauti. Alivyojifunua kwa Ibrahim akaja kujifunua kwa wana wa Israeli ni tofauti. Na ndio maana aliwaambia, walinifahamu baba zao walifahamu kama Mungu Mwenyezi. Mimi naja kwao kama Yehova. Mimi niko ambaye niko. Kwa hiyo usimkremu Mungu katika kujifunua kwenye maisha ya watu. Wewe anaweza kukutokea kama baba, mwingine atatokea kama Mungu mponyaji, mwingine atatokea kama Mungu awezaye, mwingine atatokea kama Mungu wa amani, mwingine atatokea kama Mungu wa utetezi. Inategemea Bwana ametaka kujifunua kwako kwa namna ipi. Kwa hiyo kupiga kwako hatua kwenye maisha ni wewe na Mungu. Imani yako usiweke mikononi mwa watu. Imani yako weka mikononi mwa Mungu, utafanikiwa. Jina la Bwana libarikiwe. Waebrania 11 mstari wa kwanza. Basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Unaweka tumaini kwa kitu ambacho bado hujakiona, umekishika hivi kwa mwili. Ndivyo Kwa baba yetu Ibrahim aliweka tumaini kwa kitu ambacho bado hajakiona kwa macho, ila ni kwenye neno lililo hai ambalo limetoka kinywani mwa Mungu. Bwana amekuja amezungumza naye, kasikia ile ni ahadi Bwana ameweka pamoja naye. Anaamini, anachukua hatua kwenye kitu ambacho hajakiona kimwili. Amechukua hatua kwenye neno litokalo kwa Muumba aliyeumba mbingu na nchi. Na ndicho hicho ambacho Mungu anakihitaji maishani mwetu, kumwamini anachokisema. Imani yako inapokuwa kwake, unasababisha kuvuta miujiza kwenye maisha yako. Imani ni chanzo cha miujiza kutendeka kwenye maisha yetu. Ibrahimu alishika hatua kabla ya mafanikio yake kuyaona. Alishika hatua kwa kulisikia neno la Bwana. Na ndicho hicho ambacho Mungu anakitaka kwetu sisi. Akasema, Yesu alisema, beba msalaba wako na unifuate. Beba ulionayo, mfuate Masihi. Sio wabebe watu uje nao. Hajasema hivyo. Beba msalaba wako. Hajasema we beba watu ulionao, beba msalaba wako. Wewe na madhaifu yako mfuate. Atajua namna gani ya kukufanikisha kule mbele. Ndivyo alivyofanya baba yetu Ibrahim. Hakubeba familia, ni yeye Mungu amesema naye. Kuna mmoja tu pale alijichomeka pwi akaunga trailer. Rutu huyu. Maana hata kwenye kuambatana kwako kufanikiwa kuna watu wanajichomekeaga. Tu wanafanikiwa kwa ajili ya neema yako. Wanaunga trailer. Wapo ving'ang'anizi wanashikaga pindo za watu. Lakini hilo Ibrahim Bwana alimfanikisha. Mwanzo inakuwa sio rahisi, inakuwa ni mgumu, lakini Mungu anachotaka kuangalia kutoka kwako, anakupima. Utawaangalia wanadamu au utamsikiliza yeye? Na unapomsikiliza yeye, hakika kuna kuheshimika mbele. Sasa uchague uheshimike leo kwa wanadamu au uheshimike kesho mbele za Mungu Baba. Na heshima anayokuandalia Mungu iliyojaa utukufu. Ibrahimu hakuwa tena mtu wa mchezo mchezo huko mbele, alikuwa ni tishio. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na ndivyo wana wa Mungu ambavyo Bwana anataka kutuweka. Sasa kufikia pale unahitaji imani ikubebe, inahitaji kujikana ili ufike pale ambapo Mungu anataka ufike. Imani pia ni silaha kwa muamini. Hiyo tutaiona kwenye Efeso 6:10 mpaka 17. Imani pia ni silaha kwa muamini. Yaani wewe uliyemwamini Kristo, silaha nyingine unayohitaji maishani mwako ni imani. Efeso 6:10 mpaka 17. Hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za shetani. Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Kwa sababu hiyo twaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kushindana siku ya uovu, na mkiisha kuyatimiza yote kusimama. Basi simameni hali mmejifunga kweli viunoni na kuvaa dirii ya haki kifuani na kufungiwa miguu tayari tupatao kwa injili ya amani. Zaidi ya yote, zaidi ya yote, mkiitwaa ngao ya imani, ambayo kwa hiyo mtaweza kuizima mishale yote yenye moto ya yule mwovu. Zaidi ya yote, ukiitwaa ngao ya imani. Katika silaha mojawapo ambayo unahitaji vile vile kuibeba ni imani katika kumshambulia adui. Unaelewa maana ngao? Ngao ni kizuizi. Amen. Kwa wale ambao kidogo tumezaliwa kijijini tunaelewa wazee wetu wa zamani walikuwa wanashika mikuki na ngao. Hii anashambulia, hii anazuia. Jina la Bwana libarikiwe sana. Manake imani kama ngao kwenye maisha yako inazuia Mashambulizi juu yako. Kwa nini? Vita vyetu si vya mwilini, bali ni vya rohoni. Sasa inategemea imani yako umeiweka kwa nani. Tunaposema tunamwamini Bwana kwa habari ya ulinzi, naye anajithibitisha kwetu kwamba kweli wanangu mnaoniamini mimi natenda. Unapokuwa na imani kama ngao ya kwako katika kumshambulia adui, Biblia inasema unapata ushindi. Hiyo mstari wa 16, zaidi ya yote mkiitwaa ngao ya imani, ambayo kwa hiyo mtaweza kuizima mishale yote yenye moto ya yule mwovu. Kuizima manake nini? Kuzuia mashambulizi, kuzuia usipigike, kuzuia usijeruhike. Leo hii ni rahisi kushambuliwa kwa Mkristo kwa sababu ya kukosa imani. Nilikuwa naongea na mwanangu mmoja jana, mtoto anaumwa, anataka kumpeleka hospitali. Kaambia hivi, wewe jitafakari, huyu mtoto kaanza koo, kafata kichwa, kafata tumbo, mara homa inachemka, mara sijui ana nini nini. Nikamwambia hii ni ibilisi anacheza na wewe. Anatafuta wapi weakness yako ipo ili akushambulie. Kuwa makini. Hebu kuwa mtu wa kumwamini Bwana, kuwa ngangari. Simama vizuri. Afu utaona kama atakavyokufanya. Fanya kama unapotezea. Wewe pesa unapeleka hospitali kila kukicha. Nikamwambia hiyo ndio mtolee Mungu. Yaani mwamini Bwana kwamba Mungu sipeleki mtoto wangu hospitali, hii nakupa wewe. Afu uone kama mtoto ataumwa. Alinijibu amen. Akaambia mtoto ameanza kucheza. Anamwangalia amini. Baadaye tena mtoto akaanza mafua. Namuona ana mafua, nataka nikanunue dawa. Nikamwambia, Sasa hivi tumetoka kushuhudiana, sasa hivi hivi Bwana amekutendea, sasa hivi tena urudi nyuma tena. Kaambia hii tatizo. Wewe mpotezee. Hiyo peleka kwa Bwana. Mtoto akapona. Kwa kuyumba yumba kwetu tunaruhusu mashambulizi ndani ya maisha yetu. Kwa kutokuwa vizuri kusimama wima, kuwa na imani ya kwamba tulio ndani ya Kristo tuna usalama, tunaruhusu mashambulizi ndani ya maisha yetu. Imani ikiwa timilifu ndani yako huzuia mashambulizi maishani mwako, huzuia uvamizi ndani yako. Ukiwa mtu wa kusitasita, ndugu yangu, utapigwa. Kwa imani, kwa tafsiri nyingine, hutumika kama ngao kwa muamini na kumletea ushindi kwake yeye aingiaye vitani. Vita nyingi wa Kristo tunapigwa kwa sababu hiyo ngao, hiyo imani kama ngao kwetu sisi haipo. Mimi namwamini Mungu. Akikaa pembeni, hivi Mungu atanishindia kweli? Huyu nasikia amemuua mtu fulani. Nasikia alimwambia mtu fulani, wewe utanitambua, na akamtambua. Hivi mimi nitatoboa kweli? Ukishaanza tu mtu akujiuliza uliza, my dear friend, utapigwa. Na hizi silaha kuzivaa ni neno linahitajika. Hatuvai kama tunavyovaa, sijui umevaa sijui ya kuweka kifuani, umevaa ile element kimwili. Mavazi haya ni kiroho, na mavazi haya yanavalika kwa neno, kwa kukaa vizuri na Mungu, kwa maombi, kwa kusimama kwenye mstari ambao Bwana anataka usimame. Tuwe makini hilo eneo. Kwa tafsiri nyingine, kama Mkristo, kwa nini unahitaji imani? Kwa sababu hiyo ni ngao wakati unapolindana vitani, huzuia mashambulizi ndani yako. Unapokuwa mtu wa kupuuza, Ibilisi anaachana na wewe. Ibilisi akishapata point, tena hapa naomba niongee na wakina mama. Ibilisi anatumia sana watoto wenu hao kuwahangaisha, kuwatoa kwenye reli. Msipokuwa makini, mtamwacha Bwana. Tumesema wazi, imani tafsiri nyingine ni kuwa fanya mambo magumu, kuchukua hatua zingine za kiume, hatua ngumu, uangalie kushoto wala kulia. Ukifika hiyo level, vitu vingi utavishinda.
Nilikuwa msumbufu. Tulikuwa tunapigana sana na mzee wangu. Chapana sana fimbo. Nishaining'inizwa mguu, yani nilipigwa mpaka nikaning'inizwa mguu hivi. Kichwa chini, mguu juu, miguu juu, nimeshikiliwa mguu mmoja hivi natandikwa. Bibi alikuwepo, akaja akamwambia, hey, toka nimekuzaa sijawahi kukupiga hivi. Alienda baba akapiga mahesabu akasema, unajua huyu anatumiwa na ibilisi kuniondoa mimi kwenye reli. Akamwambia Mungu, umesema tukutwishe fadhaa zetu zote, hii nayo ni fadhaa, huu ni mzigo nakupa. Mtoto akageuka kuwa mzigo. Nikatupiwa kwa Bwana. Ndio. Wakati naendelea kusumbua, hakuhangaika na mimi, aliniacha. Hiyo ndio ikawa ushindi kwake. Hiyo ndio ikawa ushindi kwake. Kwa pasipo kupuuza mambo mengine, kuwa ngangari kuamini kwamba hata hili Bwana anaweza akalishughulikia, hauwezi kushinda. Pasipo mambo mengine kuyapotezea, kuwa mtu wa ujasiri mwenye imani ya kwamba hata hili litapita, utaweza kushinda. Na Mungu Ibilisi akishakuona tu mzazi unasimama vizuri, anajichomeka kwa watoto. Ndio maana wachungaji wengi watoto wanasumbua. Sasa usipotambua namna ya kuliepuka hilo, utapotea. Simama wima, ziba masikio. Kuna wakati inahitaji maamuzi magumu. Hiyo ndio imani. Kuamini ya kwamba aliniacha. Kuna siku moja nimerudi usiku saa 7, nikajua leo napigwa. Nikarudi nikaruka ukuta, nikaenda kumgongea mdogo wangu dirishani. Clara, nifungulie. Akaambia nakuja, nashangaa anayekuja kunifungulia ni baba. Nilishtuka. Hapo hakusema na mimi. Akaambia karibu, chakula kile pale mezani, akafunga mlango huyu akaingia kulala. Kwani nadhani kililika? Hakikilika kile chakula. Yaani nimeachwa. Kuna wakati ukishaanza kuenda vitu tofauti kwa mwanao, naye anashtuka. Kama mlikuwa mjui wazazi, wanashtukaga. Hii mbona mpya hii? Sijaiona. Kuna wakati tunapiga mpaka watoto wanakuwa sugu. Anajua bwana nikipigwa hii saa 5 mpaka saa 6 pale fimbo zitakuwa zimeisha, nimevimba vimba, taingia ndani nitalia, baada ya siku 2 nimepona, maisha yanaendelea. Watoto tunajitoaga muhanga. Unajua maana kujitoa muhanga? Najua nitapigwa, nitavimba nini, kwani nitakufa sikufi. Kwa hapa nitaumia hapa. Nitaumia baadaye yatapoa, maisha yataendelea kama kawaida. Tunajitoaga muhanga. Nimeingia ile siku hakusema na mimi. Tena alinifungulia na akanikaribisha, karibu umerudi, karibu nyumbani. Baba yako anakuambia karibu nyumbani. Hihi. Kafunga geti pale, kafunga na mlango, kaingia ndani kaenda kulala. Ile kitu ilinipa shida mpaka siku nimekuja kusimama ilibidi nimfuate. Nikamwambia unajua lile tendo ambalo ulilifanya siku ile limenyima amani mpaka leo, naomba uniwekee mikono. Kuniwekea mikono nikapona. Kuna wakati maamuzi magumu yanahitajika. Kuamini Mungu akishasema naweza kubadilisha, usiangalie kile ambacho kinaendelea sasa. Wakati huo ananiombea, Bwana anamwambia ataishia madhabahuni. Kumbuka muda huo sipo madhabahuni, Mungu anamwambia ataishia madhabahuni, lakini muda huo sipo madhabahuni. Inahitaji hatua kuchukua kuamini kwamba ataishia madhabahuni. Muda Bwana anasema ataishia madhabahuni, mwezi mzima siko nyumbani. Alafu Mungu anasema ataishia madhabahuni, mwezi mzima siko nyumbani. Yuko wapi? Najua mwenyewe. Alafu Mungu anasema ataishia madhabahuni. Inahitaji maamuzi ya nini? Ya kiume. Pastor, hema vizuri. Amen. Sio rahisi. Maana anasema imani ndio chanzo cha miujiza kutendeka maishani mwetu. Imani ndio ngao ya kuzuia mashambulizi na kusababisha ushindi. Kwa katika silaha ya muhimu kama Mkristo anahitaji kuweza kufanikiwa duniani hapa ni imani. Katika silaha ya pekee wa Kristo tunaisauligi, tunakimbiaga maombi ni sawa. Na kuomba yenyewe pasipo imani unapiga kelele. Wengi wetu Hapa tunajitesa bure, tunaomba afu imani ndani haipo, ndio maana havitimii. Umeomba bado unasema ila nimeomba, ila vitu vyenyewe vitatimia kweli? Mungu mwenyewe anakerwa. Ukienda kusoma Biblia, maombi pasipo kwa kusita sita anachukizwa. Sikasema hivyo kwenye neno. Wewe tamka, beba. Hiyo ndio silaha muhimu Mkristo tunayohitaji sana. Tuko vizuri kwenye kuomba, haina shida. Tunafunga 3 kavu, 7 kavu, lakini yale maombi yetu yatimie yanabebwa na imani. Ili milango ile tunayohitaji ifunguliwe, inahitaji funguo ambayo ni imani kufungua. Hivyo wewe unajielewa wewe? Wewe umerogwa. Wewe Mungu akupe gari wewe, Bwana atakupa gari. Hivyo unajielewa wewe? Gari hiyo unatoa wapi? Lakini utakaposimama na kusema namwamini Mungu anayeweza mambo yote, na namwamini Yehova ninaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu, Bwana anakufanikisha. Issue ni hii moja, simple. Weka imani yako kwake, imeisha. Mengine achana nayo. Na hapo ndipo panapohitaji kuziba na masikio, kwa sababu imani bila matendo ni kazi bure. Tendo mengine ni ile kuto kuangalia kushoto wala kulia. Tutaenda kuangalia huko mbele. Amen. Na tafsiri nyingine, imani yenyewe, Biblia inatumia imani kama ni Kristo mwenyewe, Yesu Kristo. Rumi 10:17. Rumi 10:17. Basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Tumeeleza mwanzo, Bwana anapotaka kuja kutenda analeta neno. Wewe kazi yako ni kuliamini lile neno ili lipate kutimia kwenye maisha yako. Kwa issue ya kuamini huja kwa kulisikia neno la Mungu. Issue ya kutembea katika kumwamini Bwana huja baada ya kulisikia neno la Mungu. Lakini ukirudi kwenye Yohana 1, ukirudi kwenye Yohana sura ya kwanza mstari wa kwanza inasema, hapo mwanzo kulikuwa neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Imani huja kwa kusikia neno la Kristo. Lakini kumbuka neno hilo hilo lenyewe ni Kristo mwenyewe. Kwa imani kuwa nayo unamhitaji Kristo akusaidie kuwa na hiyo imani, kwa sababu yeye mwenyewe ni imani. Ukisoma kwenye, ukipata kupata tafsiri nzuri, picha halisi, soma kwenye Timotheo wa kwanza sura ya 4 mstari wa kwanza. Soma Timotheo wa kwanza sura ya 4 mstari wa kwanza. Basi Roho anena wazazi ya kwamba nyakati za mwisho wengine watajitenga na imani, watajitenga na Kristo, wakisikiliza roho zidanganyazo na mafundisho ya mashetani. Neno lenyewe linasema, Kristo alikuwa anasema mimi ndimi njia ya kweli na uzima. Mtu haendi kwa babangu ila isipokuwa kwa njia nini? Ya mimi. Na Paulo anamwambia Timotheo, mwishoni watu wataachana na hii imani, wataachana na Kristo ambaye ndio njia ya kweli. Na neno linasema imani huja kwa kulisikia neno la Kristo. Na neno linasema neno mwenyewe binafsi ni Mungu. Kwa imani ni Kristo. Ndio maana tunasema wewe uliye Mkristo, uliyemwamini Bwana kwa Mwokozi wa maisha yako, inategemea uwe na imani. Kwa sababu ulichokibeba ndani yako ni kitu kikubwa. Uliyembeba unamuona huyu mtu anaweza. Uliyembeba huyo ni mshindi. Uliyembeba huyo anaweza zaidi ya kuweza. Wale wengine hatutegemei wawe na imani kwa sababu hawana Kristo ndani yao. Na anayekusaidia kuamini wewe ni Masihi. Sababu Bwana anapoahidi, Roho Mtakatifu sana neno. Subiri, vumilia, tulia, usichoke. Unapokata tamaa anakutia nguvu na inuka tena. Unapofika mwisho anakushika mkono, unaanza upya. Na tumesema kadiri ulijuavyo neno la Bwana ndivyo ukubwa wa imani yako ulivyo ndani yako. Na neno linasema imani huja kwa kulisikia neno la Kristo. Maana yake kusikia sikia zaidi neno la Kristo ndipo kuongezeka ongezeka zaidi imani ndani yako. Otherwise ni bure. Ndio maana hapa sisi mtu anapokuja anasema anahitaji maombi, inabidi kwanza tumfundishe neno. Utampaje mtu tiba pasipo kumpa kinga? Mtu anakuja anatibiwa malaria kila kukicha, afu anarudi anaenda kulala kwenye kitanda ambacho hakina chandarua. Kesho anaumwa tena malaria, anarudi tena, unampa tena dawa, anarudi. Yaani ndio inakuwa ndio mchezo huo. Hapana. Mpe neno aelewe huyu anayemtaka ni nani, kwa sababu kumjua Mungu ni kupitia neno lake, kwa sababu neno la Mungu ndio Mungu mwenyewe. Na wengi tunasua, Wakristo wengi tunasua hilo eneo kwa sababu neno halijakaa kwa wingi ndani yetu. Kwa kumwamini Mungu ni ngumu. Ile imani hatujaishiba vizuri, ambalo ni neno lake. Ile imani hatujaishiba vizuri. Mtu atakaposoma matendo makuu ya Mungu ataelewa kwamba kumbe Mungu anaweza. Atakapokutana na habari za Elia ataelewa na kwamba kumbe unaweza kuangusha maadui 400 na kitu kwa wakati mmoja. Atakapokutana na habari za wana wa Israeli anaelewa hivi kumbe Bwana anaweza akafanya njia pasipo na njia. Na hata kama maadui zao kwa kufuata kwenye ile njia unayopita hawezi kutoboa kwa sababu atafunikwa na namna ambavyo Bwana ametengeneza njia. Hivi kumbe Mungu anaweza kawa ni chanzo cha wewe kuwaokoa wengine kama ilivyokuwa kwa Paulo. Kupitia ile ajali ya merikebu aliokoa watu zaidi ya 100 na kitu, kwa sababu Bwana alisema naye yeye mwenyewe mtumishi wake. Hivi kumbe Mungu anaweza akaokoa hata mtu akiwa gerezani kama ilivyokuwa kwa Petro. Hivi kumbe Mungu anaweza akaokoa kama ilivyokuwa Paulo na Sila. Namna unavyozidi kulisoma neno la Mungu ndivyo pia imani yako kwa Mungu inavyoongezeka kila itwapo leo. Na tumesema hizi silaha haziji hivi, ni neno. Hizi silaha haziji hivi, ni kuomba. Hizi silaha haziji hivi, ni kwa kukaa vizuri na Mungu. Hatuzivai kama tunazozivaa mwilini. Ulishawahi kumwombea mtu mwenye pepo afu pepo linakwambia wazi, toka hapo, huna imani? Wangapi wamekutana na hiyo picha? Amina, nabii wa Bwana. Wangapi wamekutana na hiyo picha? Unaombea pepo lenyewe linakwambia toka hapo, huna imani. Wewe unamwamini Mungu, nimeokoka. Mimi shainikuta. Kipindi hiko niko shule, dada mmoja amelipuka pepo, nikasema baba yangu mchungaji, ngoja nipite mbele niwekee mikono. Naamini Mungu anatoa pepo. Ndani sina neno. Pepo linaniambia wazi, toka hapo wewe unamwekea nani mikono? Imani yenyewe huna. Katengeneze kwanza ndo uje utuombee sisi. Alafu watu wote wamesikia. Niliondoka nimenywa na maji kama mkia. Alafu nilivyo mjinga nikaunga trailer tukamsindikiza yule dada kwenda kwa mganga. Bwana Yesu asifiwe. Issue sio kusema namwamini Mungu. Huko ndani ni akiba ipi ya imani ulionayo? Una akiba kiasi gani cha kuprove iko unachokisema kwamba unamwamini Mungu wakati neno lenyewe huna? Kwa sababu kusema namwamini Kristo lazima ulijue neno la Kristo linasemaje kwa habari yake. Utamwamini je mtu usiyemuona? Utamwaminije mtu ambaye hujui anatenda vipi kazi zake? Wakati mwanzoni Rais Magufuli aliposhinda, watu walimuona kama, lakini baada ya utendaji kazi wake watu wakaanza kuweka imani kwake baada ya kuona kwamba huyu mtu kumbe anajua Sababu hana neno. Na kumjua Kristo vizuri ni neno lake, maana neno ni yeye binafsi. Twende ukaone faida ya kuwa na imani, au ni vitu gani vitatokea ukiwa mtu mwenye imani, au ukiwa mtu, kwa sababu imani ni Kristo, ukiwa mtu ambaye uko ndani ya Kristo. La kwanza, huchochea au sababisha kuleta mbaraka wa Ibrahim maishani mwako. Imani huchochea au sababisha kuleta mbaraka wa Ibrahim maishani mwako. Galatia 3:7. Galatia 3:7. Fahamuni basi ya kuwa wale walio wa imani hao ndio wana wa Ibrahim. Ukienda kusoma 29 utanielewa vizuri, inasema hiyo hiyo 3:29. Na kama ninyi ni wa Kristo, basi mmekuwa uzao wa Ibrahim na warithi sawasawa na ahadi. Mungu aliweka agano na baba yetu Ibrahim miaka ile, na agano lile ndilo lililomsababisha Bwana kulikumbuka na kwenda kuwaokoa wana wa Israeli. Leo hii unapofanyika kuwa mwana wa Kristo, maana yake unajiambatanisha na ile ahadi na lile agano Bwana alilonena na baba yetu Ibrahim. Kwa hiyo direct wewe unakuwa ni uzao wa Ibrahim. Na kuwa mzao wa Ibrahim ni wale walio na imani kama baba yetu Ibrahim. Mtoto lazima afanane na baba. Kwa ili kupata ule mbaraka, faida kuwa na imani, mbaraka hulo baba yetu Ibrahim, nawe pia utakuwa mrithi wa zile baraka. Kwa kwanza kuwa na imani, ambayo imani yetu tumesema pia ni Kristo. Maanake kumwamini Kristo husababisha kuwa mrithi wa uzao Ibrahim. Kwa huleta ule mbaraka wa Ibrahim maishani mwako. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ukienda sababu nyingi, faida nyingine ya pili, imani hutusaidia sisi kuimarika au tuwe strong, tuwe watu wenye nguvu. Unajua neno la Mungu ni pana. Wakati mimi mwenyewe Bwana ananipa ufunuo wiki iliyopita, Mungu alisema hivi, leo imani ni Kristo. Baadaye ndo namuelewa. Aha. Kwa sababu huwezi pata mbaraka wa Ibrahim kama usipokuwa Mkristo, yaani kufanyika kuwa mwana wa Kristo, kufanyika kuwa mwanafunzi kwake. Na unapokubali hilo, unaunganishwa direct kupitia uzao wa Ibrahim. Unapomfanya pia Masihi kuwa wa kwako, anakuimarisha zaidi. Tutaiona Zaburi 125 mstari wa kwanza mpaka wa pili. Zaburi 125 mstari wa kwanza mpaka wa pili. Wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni, ambao hautatikisika ukaa milele. Tukirudi kwenye Ibrania 11:1 inasema imani ni kuwa na hakika mambo unayotarajia na bayana mambo yasiyoonekana. Ukisoma Biblia ya Kiingereza kuna neno pale hope linatumika. Kuwa na tumaini na kitu ambacho hakionekani. Samahani, naomba Biblia yangu ya Kiingereza hiyo tafadhali. Amen. Hebrews inasema now faith is the substance of things hoped for. Yaani imani ni vile vitu ambavyo unavitumainia. Amen. Unaviamini au kutumaini vinatokea.
Unapoweka tumaini kwa Kristo, Mungu anakuimarisha. Na tukasema imani ni ngao. Ngao ile inazuia mashambulizi maishani mwako na kuleta ushindi, ambao ngao yenyewe ni Kristo. Kwa unapoweka tumaini imani yako kwa Kristo, unakuwa imara kama mlima Sayuni. Tunayumba asilimia kubwa wengi wetu kwa sababu imani zetu haziko sehemu salama. Tunaamini yale ambayo tunajua sisi tunayaamini. Jina la Bwana libarikiwe sana. Lakini kwa namna gani? Ukiendelea kusoma pili, anasema kama mlima inavyozunguka Yerusalemu ndivyo Bwana anavyowazunguka watu wake tangu sasa na hata milele. Unapokuwa mtu wa imani kumwamini Bwana, tegemea popote unapoenenda, Mungu ndio ushindi wako. Ndio maana tukasema silaha ya Mkristo nyingine ni ngao. Ile inazuia mashambulizi. Manake imani ni Kristo. Kristo anazuia wao kushambulia wewe kwa sababu wewe ni wa kwake. Kama ambavyo Bwana anazunguka Yerusalemu, Mungu ndivyo anavyozunguka watu wake. Kaskazini, kusini, mashariki, magharibi. Kwa hata kama yatokea upande gani, si rahisi yachomoze yakufikie wewe. Umezungukwa na nani? Ndani yako umembeba nani? Ndani yako naamini kipi? Katika kuimarishwa, beba imani, utaimarika. Tunayumba kwa sababu imani haipo. Tuna sita sita kwa sababu imani haipo. Kuimarika na kusimama vizuri kwa sababu ndani yetu tuna imani. Tuna uhakikisho wa usalama. Kwa nini? Mahali ambapo umeliweka tumaini lako sio bure. Na kuimarika mwanzoni inakuwa ni mgumu. Mungu anapokuambia niamini kwa habari ya kitu fulani, unaamini kitu ambacho bado hakijatokea. Usitegemee atakuyumbisha, atakusababisha kuonekana kwamba wewe hukukosea wakati unafanya maamuzi. Mwanzoni utaonekana umeyumba, lakini mwisho watu watakuona kwamba huyu jamaa amesimama vizuri, kwa sababu ulitia nia, ukafunga masikio na kumwangalia Masihi. Ile itaonyesha kwamba huyu jamaa kawa vizuri. Bwana atakuimarisha na kuonekana kwamba kumbe jamaa ni mti mkavu, sio bure. Tunaweza mambo yote katika yeye atutiaye nguvu. Imani ni Kristo, kupitia Kristo tunaimarika, tunakuwa ni shujaa. Jina la Bwana libarikiwe. Twende sababu ya tatu. Hapa nataka tujifunze kidogo kupitia mfalme Yehoshafati. Tumwangalie yeye alipoweka tumaini kwa Mungu, Bwana alimpa faida gani? Tutajifunza kupitia Yehoshafati. Tutamwangalia tuone. Usome Mambo ya Nyakati wa Pili 20 mstari wa kwanza mpaka 30. Ikawa baadaye wana wa Moabu na wana wa Amoni na pamoja nao baadhi ya Wameuni wakaja juu ya Yehoshafati vitani. Wakaja watu waliomwambia Yehoshafati wakisema, wanakuja jamii kubwa juu yako watokao Shamu toka ng'ambo ya bahari, na tazama wako katika Hasason Tamari, ndiyo Engedi. Yehoshafati akaogopa, akauelekeza uso wake amtafute Bwana. Wewe unapokumbana na ishu, kuelekeza uso wake amtafute Bwana, manake akaipeleka imani yake kwa Kristo ili amuone atafanya nini. Akaipeleka imani yake kwa Yehova ili amuone atafanya nini. Unapokumbwa na mabalaa, imani yako naiweka wapi? Kuelekeza uso, hivi utakitafuta kitu ambacho ukiamini? Hivi utakitafuta kitu ambacho huna tumaini nacho? Hivi utakitafuta kitu ambacho unajua hapa manufaa sitopata? Manake alielekeza uso ni aliweka tumaini kwa Yehova. Aliweka imani yake kwake ili amuone namna gani ataenda kumchimbia Vita. Akatangaza mbiu ya watu kufunga katika Yuda yote. Yuda wakakusanyika pamoja ili wamtafute Bwana. Hata kutoka miji yote ya Yuda wakaja kumtafuta Bwana. Yehoshafati akasimama kati ya kusanyiko la Yuda na Yerusalemu nyumbani mwa Bwana mbele ya ua mpya, akasema, E Bwana Mungu wa baba zetu. Naruka kidogo kwa ajili ya muda. Ukiendelea mstari wa 10 anasema, ndipo Yahazieli mwana wa Zekaria mwana wa Benaya mwana wa Yaeli mwana wa Matania Mlawi na wana wa Asafu akajiliwa na Roho ya Bwana katikati ya kusanyiko, akasema, sikieni Yuda wote nanyi mkao Yerusalemu na wewe mfalme Yehoshafati, Bwana awaambia hivi, msiogope wala msifadhaike kwa ajili ya jeshi kubwa hili, kwani vita si yenu bali ni ya Mungu. Kesho shukeni juu yao, tazameni wanakwea kwa kupandia sisi, nanyi mtawapata penye mwisho wa bonde mbele ya jangwa la Yerueli. Hamtahitaji kupigana vita, jipangeni, simameni mkauone wokovu wa Bwana ulio pamoja nanyi, enyi Yuda na Yerusalemu. Msiogope wala msifadhaike. Kesho tokeni juu yao, kwa kuwa Bwana yupo pamoja nanyi. Kumbuka Bwana hakuleta majibu hapa kwa njia ya matendo. Ndio tunaporudi Mwanzo kwamba Mungu anapotaka kuja kutenda jambo kwako, anakuja kwanza na neno lake kwako. Kazi inayobaki ni wewe kuliamini lile neno ili litimie. Hapa wako vitani. Bwana hakuja tu na mkakati ambao ulikuwa kamili kuwasambaratisha. Alikuja kwanza na neno la kwake, ambalo neno la Mungu ndilo limebeba uzima ndani yake. Kwa wewe ndio kuamua kuamini ule uzima au kuupuuza ule uzima. Yehoshafati alifanya nini? Yehoshafati akainama kichwa kifurifuri, wakaanguka mbele za Bwana. Yuda wote na wakao Yerusalemu wakimsujudia Bwana, na Walawi na wana wa Kohathi na wana wa Kohari wakasimama ili wamsifu Bwana Mungu wa Israeli kwa sauti kuu sana. Wakaamka asubuhi na mapema. Kumbuka Bwana aliwapa amri waende. Vita si yao, si vita, ni vita ni ya Bwana. Kwa Mungu anakuja anasema, alakupa namna gani ya kutembea ili lile alilolisema litimie. Ndio hii Yehoshafati anafanya hatua. Wengi wetu tunaamini neno analoleta Bwana, ila kwa namna ipi anayotaka tutembee, hapo ndipo inapokuwa shida. Na imani pasipo matendo ni bure, haiwezi kutimia. Anaposema niamini, msikilize, uamini kwa namna ipi ile ile imani uliyoweka kwake itimie. Yehoshafati akasimama akasema, nisikieni enyi Yuda nanyi wenyeji wa Yerusalemu, mwaminini Bwana Mungu wenu, ndivyo mtakavyothibitika. Kuthibitika hii maana yake ni ndio. Faida nyingine ya imani ni kuthibitika, ndio maishani mwako. Ndio maana tukasema toka mwanzo, imani ni daraja, imani ni funguo ya kufungua mlango ambao ndani yake mumo muujiza wako wewe. Kwa pale umebeba ndio, popote utakapofika ni alama inagonga kwamba huyu tayari ana ndio, inafunguka, inatimia. Kwa faida nyingine ya kuibeba imani maishani mwako, kuwa mtu mwenye imani, ni kuthibitika. Chochote anachokisema Bwana ni ndio, kwa sababu umeliamini neno lake, umemwamini yeye. Tunaimba Bwana akisema ndiyo, ndiyo yake ni ndiyo. Sawa, ni ndio. Humo ndani humo, hiyo ndio inamaanisha ndio kweli, au ni ndio ya mdomo afu ndani unachimbia ndani hivi hili kweli hili? Hakunaga watu waoga kama Wakristo. Kumbuka huyu ni mfalme, huyu ni mfalme, anatia moyo wananchi wake. Mwaminini Bwana ndivyo mtakavyothibitika. Yaani mwaminini Bwana ndivyo itakavyotoka ndio, ndivyo itakavyotoka ushindi, ndivyo itakavyotoka kicheko. Imani huleta ndio kwenye maisha yako, na ndio huleta mafanikio kwako. Kukosa imani huleta hapana kwenye maisha yako. Na akasema ambapo kuthibitika ni ndio mafanikio.
Waamini manabii wake ndivyo utakavyofanikiwa. Naye alipokwisha kufanya shauri na watu, akawaweka wale watakaomwimbia Bwana na kumsifu katika uzuri wa utakatifu, wakitoka mbele ya jeshi na kusema, mshukuruni Bwana kwa maana fadhili zake ni za milele. Hebu angalia, kachukua hatua ya kumwamini Bwana, alafu angalia hatua aliyochukua. Sio kwamba aliweka silaha mbele, hapana. Mungu wetu anaketi kwenye sifa, manake mbele alimtanguliza pia Mungu. Ishi ni kwamba tunaamini, lakini kwenye kutanguliza hatutangulizi utukufu wa Bwana mbele. Hatutangulizi kilicho chema kule mbele. Kasema ndio, kaamini neno la Bwana, lakini kule mbele pia alimtanguliza Mungu. Ana aliweka imani, ndicho anachomaanisha. Ndio maana nikatoa shuhuda simple. Tunaamini Bwana kwa habari ya uponyaji. Sawa, nini unatanguliza mbele? Unamwamini Bwana kwa habari ya ushindi, sawa. Katika kuamini Bwana kwa habari ya ushindi, nini unachokiruhusu mbele kitangulie? Atapona. Namnunulia tu panado moja ya meza. Ndivyo Bwana amekwambia. Jisaidie nawe atakusaidia. We. Unaingia kwa waganga una boost kidogo. Unafanya hivyo una boost kidogo. Tafsiri nyingine, wakati unaposema na muamini Bwana, namna nzuri ya kusema nimemtanguliza Mungu mbele ni kukaa katika utakatifu wake. Ni kutembea namna ile anayotaka, kuwa mtakatifu. Wengi wetu tunaamini, lakini tunachokitanguliza mbele ni matendo machafu mbele za Mungu, ambayo hiyo inatuzuia sisi ushindi. Tanguliza matendo yaliyo mema. Bwana atajitwalia utukufu kupitia wewe katikati ya vita yako. Usitangulize kebei, usitangulize kejeli, usitangulize manunguniko, tanguliza shangwe kwa Bwana. Wengi wetu tunafia njiani. Mimi nimechoka. Kila siku anaongea tu, anaongea tu, hafanyi kila siku, nimechoka bwana. Tanguliza shangwe mbele za Bwana. Na shangwe mojawapo ambayo Mungu anaipenda ni kumfurahisha yeye kwa matendo mazuri. Imani, matendo ya hovyo haileti matunda mazuri. Nini kilifuata baada ya kumfurahisha Bwana kwa kuweka sifa mbele? Nao walipoanza kuimba na kusifu, Bwana akaweka waviziao juu ya wana wa Amoni na Moabu na mlima Seiri waliokuja juu ya Yuda, nao wakapigwa. Ushindi ukaonekana kwa mtumishi wa Mungu. Nitaruka hiyo, utapitia mwenyewe baadaye, utaenda kuisoma hiyo sura vizuri. Ukienda kusoma ule mstari wa 30, basi ukatulia ufalme wake Yehoshafati, kwa sababu Mungu wake alimstarehesha pande zote. Imani huleta kustarehe. Imani huleta kustarehe. Jina la Bwana libarikiwe. Imani huleta kustarehe. Alipoweka imani kwa Kristo, maana yake aliruhusu ushindi kwake. Ile ikamsaidia kuleta starehe ndani yake katika ufalme wa kwake yeye. Kwa nini? Aliliamini neno la Bwana ya kwamba tayari Mungu alina yeye mwenyewe alitamka. Na sidhani kama ilikuwa ni rahisi yeye kutamka pasipo Bwana kumsaidia kutamka. Ile ndio haikuwa tu ndio ndogo, ilikuwa ni ndio ya milele. Imani ukiibeba haiwi ndio ya muda mfupi, inakuwa ni ndio ya milele. Kuthibitika kule hakukuwa na ukomo kwa Yehoshafati, kwa sababu tumaini lake aliliweka kwa Bwana. Kwa faida nyingine ya imani, kama wewe mtu wa Mungu, shindaji wa vita yako na kustareheshwa. Kustarehe pia kivipi? Kwa sababu unakuwa kwenye Mahali ambapo unajua kwamba Mungu anaweza kutenda. Ndio ile ambayo nikaleta picha ya nyoka wa shaba. Wakati haya mengine yanaendelea, wewe ni kumtazama nyoka wa shaba, iwe ndio kustarehe kwako. Kustarehe kwa Mkristo maana yake tumaini lako siku zote ni kuliweka kwa Mungu milele yote, ndiko kustarehe kwako. Ni kweli dunia ina mambo mengi, ina mvurugano, lakini ukitaka kuishi kwa ufahari, kwa kicheko, kwa furaha, upate starehe ukiwa hapa chini ya jua, tumaini lako, imani yako iwe kwa Mungu, imani yako iwe ni Kristo. Ndivyo utakapopata kuyashinda yale yote yatakayokusumbua maishani mwako. Mungu anaongea mara hii moja. Utakapochukua hatua katika kumwamini na kulitendea kazi neno lake, yeye anakushibisha zaidi ya kukushibisha. Kwa sababu mbaraka wa Ibrahim haukuwa mmoja, ulikuwa wa utele. Lakini Bwana aliongea kule mwanzo akamaliza. Mungu alisema nao wasimame wasiogope. Ilikuwa ni moja, lakini ilisababisha ustere, maanake ile ni miaka yote walikaa kwa utulivu. Wakati wa kipindi cha Yehoshafat ambaye alisimama akamwamini Bwana. Kwa kipindi chote atakachomwamini Bwana, baada ya Mungu kukuhakikishia kwa habari ya jambo fulani, ile ndiyo haiwi ya mara moja, inakuwa ya kila siku ambapo upo ndani ya Kristo. Sasa ni wewe kuangalia faida iko wapi. Kupata neno la Bwana moja na kupata ndio 100, au kukosa neno la Bwana moja na kupata hapana 100. Ipi inafaa? Mpendwa, imani huja kwa kulisikia neno la Kristo, na mwenye neno mwenyewe ni Kristo. Beba neno la Kristo ambalo linakuamiri wewe uwe na imani uweze kuyashinda hayo yote. Tumesema imani ni ngao. Yehoshafati, imani ndio iliyomsababisha ikazuia mashambulizi kutoka kwa maadui, kwa sababu imani yake, ngao yake ilikuwa ni kwa Mungu. Ile ikazuia mashambulizi yasipate watumishi ambao Bwana aliwapa, ambao Bwana alimpa. Kwa sababu hiyo, utakapokuwa na imani utazuia mashambulizi ya adui maishani mwako. Sio wewe tu, hata watoto pia. Na ukumbuke nilisema mwanzoni, imani yatupaswa kufanya maamuzi ya kiume. Yehoshafati hapa alifanya maamuzi ya kiume magumu. Hivi wewe unaenda kupigana na watu wako taifa tatu, wana mavita, wewe umetanguliza mbele sifa, umtangulize mpiga kinanda na mpiga dramu, si unaweza kuonekana kichaa? Wewe unadhani ilikuwa ni rahisi? Wanadamu wanapojua kuongea, unadhani ilikuwa ni rahisi? Wanadamu walivyo na mdomo, unadhani ilikuwa ni rahisi? Sio naweza kusema hivi, huyu mfalme wetu huyu amekuwa na kichaa. Wewe watu tunaenda kupigana nao wana silaha, sisi tumetanguliza sifa mbele. Ndio maana nikasema toka mwanzo, imani tafsiri nyingine ni kuwa na maamuzi magumu, maamuzi ya kiume. Unaangalia nini Bwana amesema na wewe. Bwana alisema na Yehoshafati na ndo akawaambia watu, simameni tumwamini Bwana tuone atakapothibitika. Na yeye kama mfalme alichukua hatua ya kuonyesha hilo. Manake Bwana anapokuja kusema na wewe na una familia, kuna wakati familia inaweza isikuelewe, lakini chukua hatua kama ambavyo wewe ni kiongozi, Bwana amesema nao. Watakuelewa baada ya kuchukua hatua na kumuona Mungu ndani yako. Yamkini wengine walikuja kumuona Yehoshafati baada ya kujitwalia ushindi. Kumbuka unaenda vitani, Mungu anasimama usiogope. Manake ile ni ile ambayo ameisikia ndani ya kwamba nikifanya hivi nitashinda. Ni Bwana alimuongoza. Sasa wewe usitaki Mungu akuongoze kwa namna ile ulivyozoea. Yamkini angeforce kwamba ngoja tuweke vita silaha nzito nzito mbele, tutashinda. Sisi tuko wachache, tunaamini Bwana anaweza kutusaidia kushinda. Yeye alitanguliza kile ambacho ndani amekisikia ambacho ni sifa.
Kwa akili haraka haraka, sidhani Yuda yote ile ilikubaliana naye. Hata humu kanisani si tunakaaga nao watu ambao hawana imani na si wanakuja kanisani, si ndio? Na ni Bwana Yesu asifiwe, si tunapeana wote, kwa sababu tunazidiana viwango. Usizani ilikuwa rahisi. Yamkini kuna watu walizusha hivi, mfalme wetu zimemluka eh? Takuwa hajakaa sawa huyu, nati imelegea mahali. Wewe unaenda kupigana, unatanguliza sifa mbele hivi, una akili? Uko vizuri sawa sawa wewe? Kwa Bwana utatukanwa sana, lakini wewe angalia Mungu amesema nini na wewe. Na ndicho Mungu anachokitaka. Yaani Bwana wakati anataka kukupa, anapoleta neno, anapima uvumilivu wako. Anapima kiasi chako cha imani kwake. Kikiwa kikubwa atakutendea kwa ukubwa, kikiwa kidogo utatendewa kwa udogo. Alichomtendea Yehoshafati ilikuwa ni kubwa, kwa sababu kiasi cha imani cha Yehoshafati, anamfahamu, ana historia toka enzi aliwatendea nini wana wa Israeli. Kilikuwa kikubwa, ndio maana Bwana kwa ukubwa ule akamstarehesha katika kipindi chake chote cha utawala. Mpendwa, kiwango chako cha imani kitakupa starehe kwa namna ambavyo unamwamini Bwana. Kiwango chako cha kuziba masikio na kumwangalia Mwokozi kitakupa kufanikiwa kwa namna ile ambayo unamwamini Bwana. Kiwango chako cha kutokuangalia kushoto ama kulia na kulisikiliza neno la Bwana, Mungu atakuheshimisha. Swali linakuja sasa, kwa nini Mungu asitende tu pasipo kuongea? Anataka imani yako. Na kupitia hapo, huo ndo mtihani pekee ambao Wakristo tuko nao kwenye swala la imani. Ni mtihani pekee Wakristo tuko nao kwenye swala la imani. Ukifaulu hapo, hakika kuna ushindi. Na kuna watu wanaoongoza kwa kuhubiri kama baraka, kama Wakristo, kama walokole. Kwa nini? Tunaongelea kitu ambacho hatukiamini. Tunasema, lakini tukikaa pembeni tunajiuliza, hivi inawezekana kweli? Na Mungu hatendi mpaka useme Baba, niko tayari. Useme Baba, ni wewe. Kitendo cha kusema ni wewe huleta ndio maishani mwako. Baada ya Ibrahim kusema ni wewe, ikaleta ndio kwenye maisha yake. Baada ya Ibrahim kusema sawa Baba, nimesikia, nitafanya namna unavyotaka, ikaleta ndio kwenye ukoo wake. Kama Ibrahim asingelitii, sidhani kama kungekuwa ndio mpaka leo. Kwa sababu sisi tuliokoka ni uzao wa Ibrahim, imetuletea ndio mpaka leo. Kwa mpendwa, hakikisha unakuwa na imani hiyo, huleta ndio kwenye maisha yako. Historia ya maisha yenu au historia ya ukoo wenu isikusababishe kupungua kwa imani kwako kwa kumwamini Mungu. Hiyo isikusababishe. Iwe ni chachu ya kumwamini Bwana ili uone Mungu anavyotenda. Yehoshafati kwa kumwamini Mungu, ile kitu imani, asante Roho. Imani tafsiri nyingine ni unamchokonoa Bwana atende. Yaani ile unaenda unambuguzi Mungu afanye. Yehoshafati imani yake ilimbuguzi Bwana akafanya. Mungu wetu anapenda sifa, anasikia wivu. Kwa namna kiwango kile Yehoshafati alikionyesha kwa Bwana, sidhani Mungu angenyamaza kimya. Kwa namna utakavyofunga masikio kwa wanadamu na kumsikiliza Yehova, sidhani Bwana atanyamaza kimya. Kwa namna Ibrahim alivyofunga masikio na macho akamwelekezea Bwana, Bwana hakunyamaza kimya. Ndio maana akampa utukufu wa kutosha namna ile. Mungu wetu anapenda sifa. Kama wewe mzazi ambavyo unapenda sifa mwanao akikusikiliza na kukuamini, Mungu wetu ni zaidi. Janeti anapokuja kukuomba daftari ukamwambia nitakupa. Afu Ukaona huyu mtu mbona kama haniamini amini, unajisikia raha. Sasa mimi si ndo mzazi wake, kwani ana mzazi mwingine? Si nimemwambia nitakupa. Mbona uamini? Si usubiri. Sasa kama mzazi inakukera, basi kwa Mungu inakera zaidi. Ila kama mzazi inakufurahisha pale uendapo ambapo mtoto anaamini ya kwamba nina mzazi naamini atanipa chochote, inakufurahisha, kwa Mungu wetu ni zaidi. Na si mnajitutumwaga wazazi kufanya zaidi na zaidi kwa sababu mtoto amekuamini. Kutokana na ile furaha naye unamfurahisha. Na ndivyo ambavyo alivyo Mungu wetu. Kutokana na ile furaha naye anakufurahisha. Mungu wa mbinguni awabariki.